Je, ni kweli H. pylori anaweza kusababisha acid reflux? Ukweli ni kwamba kwa kiasi fulani H. pylori anaweza akasababisha acid reflux. Nitakwambia kwa nini. Sababu ya kwanza tunasema H. pylori kama atasababisha inflammation ama uvimbe kwenye ndani ya tumbo, vidonda ndani ya tumbo, lakini pia kama acid H. pylori ataua ile nguvu ya kulinda kuta za tumbo, anaweza akachangia changamoto ya acid reflux ikadamage ndani ya tumbo lako. Lakini pia H. pylori kama atasababisha tumbo kujaa gesi, ile kuwa bloated, tumbo linajaa gesi na kunguruma, kwa sababu tunamjua H. pylori ni bakteria ambaye ni msumbufu sana ndani ya tumbo. Kwa hiyo akipelekea tumbo likajaa gesi manake ile valve ya koo, ile LES, low esophagus sphincter muscles, ambayo ni kama mlango wa koo ambao unafunga ile asidi isiweze kupanda juu kwenye umio inatanuliwa kutokana na hali ya tumbo kujaa gesi na kunguruma, ina relax, inalegea, hatimaye asidi itatoka tumboni na itakuja wapi? Itakuja juu kwenye koo, na huo ndo mwanzo wa kupata changamoto ya acid reflux ambayo inatokana na H. pylori. Kwa hiyo kwa kiasi fulani H. pylori anaweza akasababisha changamoto ya acid reflux. Kama unasumbuliwa na changamoto ya acid reflux, nimekuwa nikisaidia watu wengi, na wewe huenda ikawa ni mmoja wa watu ambao natakiwa niwasaidie ili uweze kufurahia maisha yako, lakini pia uweze kuondokana na changamoto ya H. pylori, lakini pia changamoto ya acid reflux. Kwa masomo kama hayo unaweza ukatufollow, lakini pia usisite kushare na rafiki na ndugu na jamaa ili waweze kupata elimu ambazo zitawasaidia kutunza afya zao za mmeng'enyo wa chakula.